Longolongo za Mtaani na MC Ngolobe.
Alright, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Longolongo Mtaani. Leo tunakupakulia mbivu na mbichi. Ndani ya studio tuko naye mkali wao kijana Matata ambaye anafanya mziki wa Injili. Mwite nani? Mwite Mheshimiwa Bonny Lusimbo au ukipenda eka pale Blessed Bonny Lusimbo. Leo tumebahatika kumpata kaka yetu ambaye pia anafanya sanaa ya Injili na atakuwa anatueleza vipi alianza usanii, changamoto zipi ambazo anapitia na anapanga kufanya nini. Pia kabla niendelee, ni ndugu yangu wa karibu na nasema karibu sana ndani ya Longolongo Mtaani.
Thank you, asante sana.
Nakumbuka mara ya mwisho tukiwa kwenye wedding ceremony ya His Excellency Blessed Bonny Lusimbo.
Ah. Mm.
Nimetarajia utembee na pochi. Hey, inakuwaje dadi?
Ah. Ah, bana ameanza kuwa mzito mzito sasa, ikawa siwezi tembea naye, unajua.
Eh, okay, katika setup ya Kiluya,
Anabagua chakula.
ngoja wakati unapooa wazee wanakuandikia barua ambayo unafaa kujibu kwa miezi 3.
Mm. Eh, wewe
Sasa umeshajibu barua au sio?
ni Mungu amejibu.
Mungu ametenda.
Ametenda.
Right, karibu sana brother.
Nashukuru.
Tuambie Bonny, mbona ukaamua gospel na venye wasanii wengi wanatoroka kwenye uwanja huu wa gospel music wanadai naam, naam, naam.
Ah, niko salama, namshukuru Mungu. Unajua gospel ni kila kitu, maisha. So unajua sababu ambayo tuko hapa duniani ni Mungu, so ni vyema tumpe sifa, tumwabudu, tumtukuze.
Maisha ni naam, ni Mungu kabisa. Naam,
Na unajua nilikuwa nimeokoka sasa kuanzia nikiwa mtoto mdogo, ikawa lazima bana niende ile bendi.
naam, naam,
Alafu tena bana, katika historia babangu unajua ni askofu na nikabahatika.
naam, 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 naam.
Sasa haingeonekana vizuri mtoto wa askofu pia kuimba nyimbo za dunia babangu.
Kwa hivyo naam, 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 naam.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo kulingana na familia, Blessed Bonny ni kijana ambaye ameamka katika ile familia ambayo inamjua Mungu.
Aha. Naam, naam, naam. Cha kwanza kitu muhimu sana.
Okay. Cha kwanza. Cha pili akaona la ni vyema hataki kupaka Bishop matope.
Cha tatu si bishop, Mungu ni mwito bana.
Kwa hivyo gospel ni mwito.
Ni mwito.
Alright.
Kitu ambacho naweza sema kwamba ni mwito, manake ni watu wengi ambao wamezaliwa na ni watoto wa mabishop, mapasta, lakini kwa bahati mbaya shetani ameweza kuwapiga vita wakamalizia pabaya.
Ni mwito. Naam, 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 naam. Naam, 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 naam.
Naam.
Right, na labda Mheshimiwa Bonny, nikubali nikuite mheshimiwa kwa sababu ya
Ah, sijui mbona leo nabatiza vipi mheshimiwa?
sikubatizi na kumradhi, ila ni kulingana na utendaji kazi wako.
Eh, eh. Oh, nashukuru.
Manake mara mingi nimefuatilia kwenye mitandao za kijamii jinsi unavyoimba, ukiusikia mziki wa Bonny, Blessed Bonny ni tofauti kidogo na mziki wa Injili wa wasanii wengine.
Ah, nashukuru, nashukuru, nashukuru. Mm, mm, mm. Naam, naam.
Na labda Bwana Bonny, hebu tueleze ulianzaje hii maneno ya mziki?
Ah, mziki bana, hata siwezi sema nilianza vipi, manake nikikumbuka vizuri vile nimekuambia mwanzoni kwamba mwito, unapokuwa na mwito kitu utafika time na kitu kitaweza tu kufanyika automatically.
Naam. Naam. It's a call. Naam. Naam.
Naweza sema kwamba mimi mwenyewe sikuwa na mpango ya kwamba naweza imba.
Naam.
Sasa siku moja tu nikiwa kanisani
Naam.
nikaona vile watu wanaimba, lakini mle ndani nilikuwa nasema kwamba hapa hajaimba vizuri, hapa hajaingiza vizuri.
Naam, naam, naam. Naam. Naam.
So mle ndani nilikuwa tu na kitu kinaniambia kwamba unaweza jaribu. So siku moja ikawa waimbaji hawakuwepo kanisani.
Naam. Naam. Naam.
Mchungaji akasema sasa leo wewe na mimi ndio waimbaji.
Naam.
So akasema twende mbele, nikaenda madhabahuni, najua sijaishikilia mikrofoni.
Naam.
So mchungaji akasema niimbe wimbo wa sifa.
Naam. Sifa.
Nakumbuka ilikuwa wimbo wa E Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba.
Baba, e Baba, e Baba pokea sifa. Najua kwamba nilikuwa naaibika, sitaki watu waone vile na dance.
Alright. Naam. Naam.
Nilikuwa natarajia ataniambia niimbe wimbo wa kuabudu.
Naam, naam, naam.
So aliponiambia niimbe Baba pokea sifa, nikaimba.
Naam.
Mara hiyo nikaingia katika kuabudu. Unajua kuabudu lazima ufunge macho.
Naam.
Sasa ikawa pale hawanioni.
Naam. Sasa
Nikainama, nikaanza kuimba ni nani kama wewe. Pale pale ndugu yangu.
naam.
Nikasikia watu wameingia katika kuongea katika ndimi. Na mimi sikujua ndimi, maana nilikuwa mtoto mdogo pale.
Naam. Naam.
Nilikuwa tu katika darasa la 5 la 6 pale.
Naam, naam. Naam.
Nikasikia watu wanaomba katika ndimi, mara nafungua jicho moja na tizama, lakini unajua sijui chenye kinaendelea.
Na naam.
Lakini pale pia mimi nikiwa nikiomba bana, kuna nguvu ambazo zilinipiga hivi.
Naam. Naam.
Nikajiona pia mimi nimezama, naongea ndimi ambazo sielewi pia, sijielewi.
Naam, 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 naam.
Siku ile kulikuwa na nguvu za Bwana katika kanisa, na kuanzia hiyo siku Jumapili iliyofuatia mchungaji akaniweka mbele akasema kuanzia leo huyu jamaa nimemteua kaize kuwa katika kikundi cha kuimba na kuabudu.
Naam, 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 naam. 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 Cha waimbaji. Naam. Right, asante sana Bwana Bonny, historia nzuri ndefu.
Nzuri bwana.
Na labda Bwana Bonny, hebu tueleze, manake ukiangalia dunia ilivyo sasa hivi na ukiangalia majira pia, na kuna baadhi ya wasanii wengi ambao nimeweza kukutana nao, na kuna baadhi wale wanasema kwamba wanafanya sanaa kwa sababu ya biashara, sanaa kibiashara.
Naam. Saraki biashara.
So sielewi kufikia mahali umefikia sasa, wewe unaona pengine ni changamoto zipi ambazo umepitia kupitia swala nzima la sanaa?
Unajua changamoto kwangu naweza sema kwamba changamoto itakuwa ikiwa nitafanya kazi ya Mungu alafu nisione matunda ama matokeo yake.
Naam. Naam. Naam.
Lakini katika vile nilivyokuambia mwanzoni ya kwamba mimi katika kuingia katika sanaa hii gospel music sijaingia kama mwimba, sijaingia kama artist, nimeingia kama mwito.
Gospel music. Yes, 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 yes. Ama hujaingia kibiashara, bali ule ni mwito kutoka kwa Mungu.
Unajua, sijaingia kibiashara, sikuwa na kusudi lolote, niliteuliwa na Mungu.
Umeteuliwa na Mungu kuhudumu.
Maana hata nikitaka kwenda studioni, naomba Mungu, namwambia Mungu, wewe bana, nataka niende studioni na nikatoe wimbo.
Naam. Naam. Naam, naam.
So nimekuwa na wadhamini tofauti ambao wamekuwa wakinisaidia. Unakumbuka ile siku ambayo former Vice President Moody Awori aliponialika katika ile nini Bible launch ya Samia.
Naam. Naam, naam, naam.
So baadaye baada ya pale nikapewa shilingi 11,000 nikaambiwa rekodi wimbo mwingine.
Naam.
Unaona? So ni hivyo hivyo tu nilikuwa nikibahatika hivyo hivyo, lakini wakati mwingine kuna unataka unatamani kwenda kutoa wimbo kivyako sasa, lakini hauna hela.
Naam, naam. Naam. Naam.
Siwezi sahau, hiyo ni changamoto kubwa sana, si kwa wasanii tu ambao wanaanzia, lakini pia kwa wasanii ambao wamefanya nini katika swala zima la muziki.
Naam. Naam. Wamebobea katika swala nzima. Naam. Naam.
Manake kuna advance, unataka kutoka katika studio ya chini uende katika standard fulani.
Fulani uende katika standard. Naam, naam.
Sasa kuna mtu ambaye amezoea kupatia 10,000 hivi, wewe unataka 20,000, 30,000, inakuwa ni changamoto kubwa sana kubwa sana.
Naam. Akuongezee 20,000, 30,000, 50,000, inakuwa ni changamoto. Naam, naam. Naam.
Lakini pale sisi katika gospel tunasema kwamba mpango wa Mungu ndio huo unatimika.
Right, right.
Na Lusimbo.
Blessed Bonny Lusimbo ndani ya Longolongo Mtaani.
Aha.
Tunakupa mbivu na mbichi na tunakupa utamu kama bado una hamu.
Na wow, umeiva.
Right.
Naweza sema umeiva.
Na labda Bonny, kufikia maybe ningependa pia uweze kulizungumzia kidogo swala zima la ndoa.
Naam.
Manake nilialikwa, nilipata mwaliko, japokuwa katika shughuli za kikazi nilikuwa nimeshikika hivi hivi.
Yeah. Kwanza nataka nikushukuru.
Manake nikiangalia kando na usanii, kando na Bonny kuwa mwimbaji, kwangu mie pia naona Bonny ni nitasemaje?
Aha. Yeah.
Bonny ni dancer.
Dansa. Ah, wewe.
Sasa nakumbuka siku ya harusi jamaa alidansi akasahau bibi peke yake.
Wewe bwana. Hadi akasema umenisahau bwana.
Mpaka bishop wewe unaacha bibi, rudi hapa. Inakuwaje?
Unajua ukiwa na kitu mle ndani kinaaka.
Tuambie. Tuambie.
Niliona kwamba nimeaka. Sasa kupunguza lazima nipige dansi.
Naam, naam.
Swala la ndoa naweza sema, so unajua nina miezi 3 tu sasa, miezi 4 5.
Naam. Naam. Karibu minne mitano ndani ya ndoa.
4 5. Kwanza nilikuwa nasema nakushukuru kwa sababu jamaa mmekuwa nyuma yangu.
Kwanza ana Asante. Asante.
Ile kazi umeitenda tu, kaona kila kitu kiko salama sawa.
Naam. Naam. Tunashukuru wasanii ambao walihusika kwenye harusi ya ndugu yetu Blessed Bonny Lusimbo.
Watu walifurahia sana.
Ilikuwa ya kufana sana.
Sana sana sana.
Na labda tuambie, kwenye ndoa, kuna baadhi ya vijana ambao wanaoa ile ya mzungu anasema come we stay, yani njoo tuishi.
Come we stay, come we try.
Wewe unaona kuna umuhimu gani wa kupata ndoa kupitia harusi?
Unajua umuhimu wa kwanza tu tunaweza kuambia kwamba itakuwa open.
Naam. Naam.
Kuna trust pale ndani, njia ambayo kila mtu ni kama umejiadvertise, umesema kwamba mimi nimefungwa, na kila mahali unapoenda sasa.
Umeoa katika njia ya uwazi. Naam. Naam. Naam.
Kitambo ulikuwa unaniona nikiongea kama sina chochote mkononi, na vile ninavyoongea tu hivi, ikiwa mtu amekuwa na mawazo maybe nikamsongelee Bonny, anaponiona hivi bana, anajua akashachukuliwa.
Unajitangaza waziwazi. Naam. Naam. Anajua huyu kashachukuliwa wa wenyewe huyu.
Na lazima aogope kidogo.
Naam. Naam.
So kitu cha kwanza ni kwamba ni uwazi ambao maisha wazi, so that watu wasije wakaanza Mawili matatu kwamba maybe huwa unaenda hivi na hivi ile.
Kuweka maisha yako ya ndoa katika uwazi. Naam. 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 Naam.
So unapoenda kombo atasema Bonny ameoa, tumekujua umefanya nini?
Naam. Umeoa.
Umeoa.
Naam.
Sasa mtu anapofanya ndoa, anapofanya harusi ni vile anatangaza kwamba sasa mimi sitaenda huku, sitaenda kule, nimetangaza msimamo.
Naam. Naam.
Na hivyo bana ndo nakwambia.
Naam.
Mimi nishatangaza msimamo.
Kwamba Bonny
Sasa nangojea harusi ya mwisho.
kaoa.
Kaoa, hataki
Ukiwa mtoto wa kike na ulikuwa unamweka kwenye darubini yako, basi kaoa.
atanipata mbinguni sasa. Wewe bana. Yeah.
Nafurahi kulisikia hilo. Na labda Mheshimiwa Bonny, hebu tueleze katika swala zima la utendaji kazi wako, eh?
Naam.
Ukiangalia kwenye sanaa ya gospel music, kuna baadhi ya wasanii ambao pengine unaangalia unasema mimi nikikutana na msanii fulani ama ningetamani niimbe nifikie upeo wa msanii fulani.
Gospel music. Yeah.
Maanake Mungu hubariki tofauti tofauti. Naam.
Tofauti tofauti. Umeongea.
Hebu
Sijajua unajua Biblia hivi.
Ni Mkristo bana.
Sawa tu katika kiwango najua.
Naam.
Mimi mara nyingi husema kwamba Mungu ametuita kufanya kazi tofauti.
Naam. Naam.
Hakuna mtu anaweza, binadamu yote ambaye ana uwezo wa kufanya kila kazi na kila area akaweze kufanya.
Naam. Naam.
So cha kwanza muhimu ni kujua kwamba nimebarikiwa hivi na yule ndugu yangu amebarikiwa vingine.
Naam. Hivi. Naam. Naam.
So ninaweza tamani huduma uliopo ndani mwake, lakini nisije nikadhani naweza kuwa yule mtu.
Naam. Naam. Naam.
Unajua tofauti ambayo Mungu ametuweka katikati yetu kwamba I cannot be you na hauwezi kuwa mimi.
Yeah, very true.
Unanielewa? So hata nikikuiga siwezi kuwa wewe.
Yeah, kweli? Exactly. Yeah.
So mimi nimekutana na wasanii wengi cha kwanza.
Naam, naam.
Lakini nampenda, unajua Zedekia. Zedekia ni nani kama wewe Bwana?
Zia.
Unamjua?
Fanuel Zedekia ni Mtanzania.
Fano Zedekia jamaa akanifanya nikaanza sasa.
Lakini kaaga ama yuko?
Kaga sasa.
Marehemu Fanuel Zedekia.
Marehemu huyo ndo number 1.
Naam. Namba moja. Naam.
Number 2, unamjua kuna jamaa anaitwa Reuben Kigame. Reuben Kigame ni jamaa Mluya huyo bwana.
Robin Kigame. Naam, naam.
Unamjua?
Naam, naam.
So Reuben Kigame.
Naam, naam.
Sasa watatu John Lisu.
Naam. John Lissu.
Najua huyo hamjui lakini yupo kali sana.
Namjua bana.
Alafu niende Afrika ama nitulie tu Kenya?
Naam.
Naweza kuambia mwingine Afrika ama Kenya ama Ulayani, Don Moen na wengi sasa.
Ama Don Moen, Don Moen na wengine kadha wa kadha.
Unajua naam.
Na labda Bonny, kulingana na Don Moen, Reuben Kigame, Fanuel Zedekia, na labda kwa watoto wa kike ama unaona nani?
Ehe. Tunao wengi bwana, watoto wetu wa kike.
Naam.
Si unajua mlia wetu. Si unajua mluya wetu huyu.
Naam.
Unamjua?
Ni wengi, ni wengi.
Andenyi unamjua? Andenyi unamjua?
Andenyi.
Eh?
Umuhitomye.
Mwai wange umwitomie.
Range, umuhitomye. Ehe.
Na mimi napenda lugha yetu sana kwa sababu kwanza utahubiri injili nyumbani ndo utambe hivyo hivyo.
Naam. Naam. Naam.
Sasa huyu amenibariki sana.
Na labda kabla uendelee Bonny, kuna jambo ningependa kidogo uliweke wazi.
Alafu Florence. Naam.
Inakuwaje katika swala zima la usanii umeamua sana kuimba Kilugha ambacho ni Kiluya na kidogo Kiswahili unakika kiumbali, then Kizungu si sana.
Yeah.
Mbona ukaamua kuimba tu Kiluya?
Unajua ni vema kwanza ujulikane nyumbani.
Uanze nyumbani.
Uanze nyumbani.
Naam.
Ukitoka nyumbani utambe.
Naam.
Hata Yesu alianza hivyo hivyo. So wa nyumbani walipomkataa, wa mbali wakamkubali.
Na akatoka nje. Naam.
Unanielewa?
Naam.
So hakuna vile utakavyoimba kwingineko na nyumbani haujulikani.
Naam.
Na mara nyingi ujumbe ambao Mungu analeta unaanzia kwa watu wako hawa ambao wanakujua.
Naam.
Kwanza ukisema kwamba umebadilika na waone umebadilika, ndo ukaweze kuambia wale wengine kwamba umebadilika.
Naam. Waone umebadilika. Kweli?
Sasa watu wa nyumbani wakiwa na ushuhuda mzuri kuhusu, basi utaona wale wengine wakiwa wanabarikiwa.
Naam. Naam.
So nilianza kwanza Western, niimbe Kiluya, nikienda hivyo hivyo.
Kabisa. Nyumbani. Aha.
So Kiswahili nimeimba, nina muziki wa Kiswahili kama nyimbo 10, Kizungu nimeimba nyimbo 2.
Aha. Naam. Naam.
Maanake mimi si mzungu.
Naam.
Na nataka watu waelewe naimba nini. Yeah.
African by nature.
Africa.
Alright, na labda Bonny, hebu tueleze kiufupi, kulingana na swala nzima la gospel music, ni changamoto zipi ambazo umeweza kupitia katika utendaji kazi wako? Naam. Pengine kwa mfano kuna pia ningependa utueleze ni support gani unapata kutoka upande wa kanisa, support gani unapata ama labda uko na management? Naam.
Umenifanya nikohoe bana. Management kwanza ni Mungu.
Naam.
Namshukuru Mungu.
Management ni Mungu. Right.
Manager wa pili si ni wewe? Si hapo umeniita bure. Hapo umeniita bure. Na hiyo ndio neema ambayo namshukuru Mungu ya kwamba Bonny hajatoa pesa sana katika fani ya muziki.
Right. Naam. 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 Naam.
Ni neema.
Ya Mungu.
Sina management yeyote.
Naam.
Managers wangu hutumwa na Mungu.
Naam.
Wewe unanitafuta unasema, "Hey, mimi ni Ngolobe, nataka kuongea na wewe bana, njoo."
Naam.
Nakuja hivi, ninangojea wakati ambao Mungu anasema unafaa ufanye jambo fulani.
Right. Naam, naam, naam.
Sasa hiyo ndio management team yangu. Lakini kando na pale, mimi hutembea makanisani, nchi tofauti, unajua tumeenda hivi pale na hapa.
Naam. Naam. Naam.
Saa zingine utatoka pale umebarikiwa, watu wamekupa zawadi, nishapewa zawadi tofauti.
Naam. Naam. Naam, naam.
Unakumbuka yule dada aliyetoka Oman, katubariki wakati wa wedding yetu.
Naam. Naam, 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 nakumbuka.
So hivyo hivyo tu.
Naam.
So unajua najiita Blessed Bonny. So blessed.
Mbarikiwa Bonny Lusimbo.
So ni baraka tu.
Na labda hivi sasa pengine kuna baadhi ya watu wengi, Bonny, ambao wanakufuatilia kupitia mitandao za kijamii na umekuwa mfano bora kwa wengi, na kuna baadhi ya watu wengi ambao pia wasanii wadogo ambao wanatamani kuwa kama Blessed Bonny Lusimbo.
Naam.
Ni ushauri upi ambao unaweza wapa ndo angalau wakuwe na
Yeah. Young men, wasanii ambao wana chupuka tu.
naam, wale ambao pengine wasanii ibuka? Naam.
Kwanza nataka niseme kwamba nimemaliza katika industry hii miaka 11 sasa hivi.
Naam. 11 years, wow.
11 years. Wimbo wa kwanza vile niliufanya nikabarikiwa, Mungu akanisaidia, nikatembea pale nikauza Kenya, Uganda, kote kule.
Naam. Naam.
So wasanii ambao mna ibuka tu, nataka nikuambie kitu kimoja kwamba be real.
Wasanii ibuka ambao, naam, naam. Be real.
Be real.
Kuwa wewe.
Wewe usimwige Bonny Lusimbo, manake kilicho ndani mwako ni kikubwa na kinaweza kuwa tofauti, kinaweza kuwa kina mvuto, kinaweza kuwa kina nguvu kwenda zaidi ya Bonny Lusimbo.
Naam. Naam. Ni tofauti kidogo. Naam. Naam. Kweli.
Vile tulivyokuambia mwanzoni ya kwamba tumebarikiwa kitofauti sana.
Naam.
So be real, mwamini Mungu and don't compete with anybody.
Be real. Naam. Naam.
Unapoanza kucompete, jua kwamba katika kukimbia kila mtu ana speed yake.
Naam. Naam.
So speed katika kimaisha itakuja na baraka tofauti tofauti. So be real, be true to yourself and to God, and don't compete with anybody.
Naam. Naam.
Then Mungu atakusaidia na atakuinua.
Alright, ni makala Longolongo Mtaani tukiwa naye Bonny Lusimbo ambaye ni msanii wa nyimbo za Injili ama ukipenda gospel music.
Lusimbo.
Na labda Mheshimiwa Bonny, kuna baadhi ya watu ambao wanataka kuona kazi zako labda kwenye mitandao za kijamii wakutafute kama nani?
Ya kweli? Ya, wanaonijua na wasionifahamu, alivyokuambia MC mkubwa, MC Ngolobe.
Maybe pale YouTube. Naam. MC Ngolobe.
Kwanza usisahau nikitoka hapa lazima nifanye composition.
Right.
Tunapoongea hivi nafaa nifanye ka composition ka MC Ngolobe. Ama vipi?
Ah, ndio hiyo.
Sasa kwanza wanaonijua na wasionijua, mafans wangu, supporters wangu wanaopenda Injili, naitwa Bonny Lusimbo, Blessed Bonny Lusimbo.
Kama kawaida. Yep. Yep.
Aingia tu katika internet kokote kule, Facebook, Twitter, anything.
Yep. Yep.
Andika Bonny. Bonny ni B O double N Y.
B O B O N N Y.
Then Lusimbo ni L U S I M B O.
Bonny. L U M. Right, Lusimbo.
Lusimbo.
Right.
Kila mahali utapata nyimbo zangu, YouTube, Twitter, everywhere.
Facebook, YouTube, Twitter, wapi?
Subscribe. Unaweza tuma ujumbe pale nisome na tukaweze kujadiliana.
Naam, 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 naam. Right, labda wengine wanasema huyu si Bonny tunajua.
Aha.
Fanya kitu bana we.
Sasa nifanye cha kwako, sivyo?
Chochote.
Cha kwako tu.
Chochote.
Longolongo za mtaani na MC Ngolobe, longolongo za mtaani na MC Ngolobe, longolongo za mtaani na MC Ngolobe, longolongo za mtaani na MC.
Yeah, za mtaani. MC Ngolobe, longo za mtaani.
Sikiliza.
Yeah.
Kwa habari zote za wasanii hapa Western Kenya na nchi nzima, tulia kwa longolongo za mtaani na MC.
Longo za mtaani.
Inatosha bro.
Alright, asante sana.
Karibu tena brother Lusimbo.
Blessed Bonny Lusimbo ndani ya Longolongo Mtaani. Nyuma ya kamera kama kawa ni producer Hunters aka.
Antes.
Alright.
Nashukuru sana, Mungu akubariki na akakuzidishe.
Alright.